Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan saliha. Sasa tunaanza darasa letu hili tukiwa tunaisogelea hiyo funga wenyewe na tukiondokea ukurasa namba 18 kwenye arkanu saumi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkanu saumi, nguzo za funga. Si ni suali, ma hiya arkanu saumi, ni zipi hizo nguzo za funga? Jim, jawabu, arkanu saumi, nguzo za funga, ithnani, ni mbili. Miongoni mwa mambo muhimu ni kujua kwenye ibada ya funga ile mihimili mikuu nguzo zake ni zipi. Watu wengi ukiwauliza suala hili, nguzo za funga ni zipi au ni ngapi, basi jibu hamna. Tushafanya zoezi hili mara nyingi tu kwenye misikiti ya Ijumaa, basi hajitokezi hata mtu mmoja anayeweza kusema nguzo za funga ni ngapi. Lakini ukimuuliza Ramadhani ngapi kafunga, basi anajibu zuri tu 20, 30, 40, 50, lakini zile nguzo za funga yake hazijui. Basi swali hili ikiwa mtu analo tena liondoke. Kama ilikuwa hajui siku zote hizo nguzo za funga ni ngapi, basi azitambue ili funga yake mara hii aifunge akiwa na uelewa. Si ni suali, ma hiya arkanu saumi, ni zipi hizo nguzo za funga? Jim, jawabu, arkanu saumi, nguzo za funga, ithnani, ni mbili. Nguzo ya kwanza an-niyatu, kutia nia. Wahia, na hiyo nia, azmul qalbi, ni maazimio ya moyoni. Azmul qalbi ni maazimio ya moyoni, ala saumi, juu ya kufunga, kwamba unakusudia kule ndani ya moyo wako kwamba mimi kesho nitafunga. Wahia, na hiyo nia, azmul qalbi ni kuazimia kwenye, ni maazimio ya moyoni, ala saumi, juu ya funga, kwamba unakusudia mimi kesho nitafunga. Nategemea ni funga gani, tutaona hapo mbele. Imtithalan li amri llahi, kwa ajili ya kufuata amri ya Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Nia ni maazimio ya moyoni juu ya funga. Imtithalan li amri llahi, kwa ajili ya kufuata amri ya Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Au takaruban ilaihi, au kwa ajili ya kujikurubisha kwake. Ima unanuilia kwa ajili ya kufuata amri ya Mungu, ima kwa ajili ya kujikurubisha kwake. Utakavyokusudia ndani ya moyo wako, hiyo ndiyo nia, kwamba utakavyoazimia ndani ya moyo wako juu ya kufunga, hiyo ndiyo nia wenyewe. Umefahamiana? An-niyatu, nguzo ya kwanza ni kutia nia. Nguzo ya kwanza ya funga ni kutia nia, yani kunuilia. Wahia, na hiyo nia, azmul qalbi, ni maazimio ya moyoni, ala saumi, juu ya kufunga. Imtithalan li ajli li amri llahi, kwa ajili ya kufuata amri ya Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na utukufu. Au takaruban ilaihi, au kwa ajili ya kujikurubisha kwake. Ima akusudie ndani ya moyo wake, yani azimie kufuata amri ya Mungu mwenye nguvu na utukufu, Au anuilie kufunga kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mola wake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, innama, hakika si jambo jingine lolote, al-a'malu, kusihi kwa amali hizi, al-a'malu, kusihi kwa amali hizi tunazozifanya, bin niyati, ni pamoja na nia, yani zile nia tutakazokuwa tumezinuilia, tumezikusudia, kwa hizo husihi ile ibada, ima kuandikiwa thawabu, ima dhambi. Innama, hakika si jambo jingine, al-amalu, kusihi kwa amali ili kuandikiwa thawabu ima dhambi, binniyati, ni kwa mujibu wa nia, au binniyati ni pamoja na nia, kwamba ile nia uliyonuilia. Sasa imekuwa nia ndiyo nguzo ya kwanza ya funga, kuonyesha kwamba mtu anaweza kukaa kutwa hajala, hajakunywa chochote, hajafanya lolote linalofungulisha, lakini kwa bahati mbaya hana makusudio ya funga, basi huyu hatulipwa thawabu za mfungaji. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo tutakapokuwa tunafunga, nia tujue ni nguzo, ndiyo muhimili wa hiyo ibada wenyewe. Fa idha kana saumu farlan, itakapokuwa ile funga ni ya faradhi, faniyatu, basi nia, tajibu bilailin, italazim kuinuilia wakati wa usiku, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri. Fa idha kana saumu farlan, itakapokuwa funga ni ya faradhi, faniyatu, nia, tajibu bilailin, italazim kuinuilia wakati wa usiku, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri. Kabla ya alfajiri unanuilia kwamba kesho utafunga Ramadhani kwa ajili ya kufuata amri ya Mungu au kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mungu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, man lam yubayyiti siyama, mtu asiyenuilia kufunga. Man lam yubayyiti siyama, mtu asiyenuilia kufunga kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, hanafunga huyo. Man lam yubayiti siyama, mtu asiyenuilia kufunga kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, hana saumu huyo. Hii ni funga ya faradhi, lazima nia yake mtu ainuilie usiku kabla ya alfajiri, na kila siku, kila siku, kwamba kwa kauli aljumhur nia iwepo kila siku, tena kila usiku kwa funga ya faradhi. Tukitoa madhehebu ya Imamu Malik, wao wanasema inajuzu kunuilia siku moja kwa mwezi mzima, lakini dalili inayokinaisha haipo, bali dalili inayokinaisha ni dalili ya jumhur kwa kufuata hadithi hii, man lam yubayiti siyama, mtu asiyenuilia kufunga kabla alfajiri, kabla alfajiri, fala siyama lahu, hana funga huyo. Au kwa riwaya nyingine, man lam yajma siyama min al-laili, mtu asiyenuilia kufunga tokea usiku, fala siyama lahu, hana funga huyo. Kwa hiyo hii dalili tuliyoitoa ni kwa funga ya faradhi. Tumefahamiana eh? Wa in kana naflan, na itakapokuwa ile funga ni ya sunna, sahat, itasihi ile nia, walau baada tului alfajiri, ingawa baada ya kuchomoza kwa alfajiri, wa irtifai nahari, na kupanda kwa mchana. Wa in kana naflan, na itakapokuwa ile funga ni ya sunna, sahat, itasihi ile nia, walau baada tului alfajiri, itasihi kutia nia Ingawa baada ya kuchomoza kwa alfajiri, wartifai nahari, na kupanda kwa mchana, lakini kwa masharti. Illam yakun, kama hakuwa, kad taima, amekwisha kula, shay'an, kitu chochote. Illam yakun, kama hakuwa, kad taima shay'a, amekula kitu chochote. Ina maana ikiwa funga ni ya sunna, unaweza ukaamua saa 2, 3, 4, 5, mwisho 6, hujala kitu, hujafanya chochote chenye kufungulisha. Yani almuradi hu hujala, hujaingilia wala hujakunywa chochote. Ama umesema uongo kidogo, umesengenya, hizi ni kasoro, haziondoshi funga. Unaweza ukafunga na ukapata malipo ya funga, itakuwa kidogo tu kuna kasoro kasoro, kwa sababu ni mambo yaliyoharamishwa. Tumefahamiana? Illam yakun, kama hakuwa, kad taima shay'a, amekula kitu. Liqauli Aishata, kwa tamko la mama Aisha radhiyallahu anha, amwiradhi Mwenyezi Mungu, dakhala alayya Rasulullah, mama Aisha amesema ameingia kwangu mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, dhata yaumin, siku moja, faqala, na akasema, hal indakum shay'un, je jamani mnacho kitu chochote huko? Mtume anamuuliza Aisha nyumbani huko, hal indakum shay'un, je mnacho nyinyi kitu chochote? Kulna, anasema mama Aisha, tukasema la, hapana, hatuna kitu. Kala, akasema Mtume, fa inni saimun, basi mimi ni mwenye kufunga. Umefahamiana? Kwa sisi, kwa wake zetu kikawaida, kwanza ukiuliza jamani mmepata kitu, yawezekana jibu ukalipata baya, mnasema au tunajihakiki hivyo, hasa ukiwa na mke zaidi ya mmoja. Yeye ana wake 9, lakini jibu mama yetu anajibu hatujapata, halikuja jibu la kijeuri na la kiujinga. Na hapo utakaposema basi mimi nafunga, pia utapewa jibu jingine. Au mnasema na tujaribu tusiandikie mate. Kwa hiyo hadithi hiyo kaipokea Imamu Muslim, na zipo nyingi hadithi mfano huu. Kenda kwa mama Juwairia pia siku moja akamuuliza, akamwambia hamna kitu, akamwambia basi mimi nafunga, na ilikuwa saa 5:05. Kwa hiyo popote pale shughuli zimekuchukua, umefika saa 4, saa 5 hujala kitu, unaweza ukanuilia kufunga kwa funga ya sunna, hamna tatizo lolote. Lakini ikiwa ni ya faradhi, basi nia iwepo kila usiku. Tukitoa madhehebi ya Imamu Maliki, yeye anasema inajuzu kutia nia kwa siku moja na siku zilizobakia ukawa unafunga tu. Wa mahalluha alqalbu, na mahali pake nia ni moyoni, ijma'an, kwa ijma'i. Nia siyo yale matamshi, eh? Nia ni nini? Moyoni. Angalia wewe kama unataka kujua kwamba nia sio matamshi. Inawezekana mimi ukanambia shekhe, nitakupa gari, lakini umekusudia kunidanganya. Umefahamiana? Ina maana ulilokusudia moyoni hilo ndilo nia, haya matamshi umesaidia tu kusema. Na isije ikafahamika kama ilivyozoeleka kwamba watu wengi kama hatotamka yale matamshi huonelea yeye siku ile hakufunga. Lakini tunavyoelekezwa mahalluha, na mahali pake hiyo nia, alqalbu ni moyoni, ijma'an, kwa ijma'i, kwa makubaliano ya watu wanazuoni wote. Wanazuoni wote wanakubaliana nia ni kitu cha moyoni. Lakini wanasema wayustahabu talaffudhu, na inasuniwa kuitamka nia. Wayustahabu talaffudhu biha, na inasuniwa kuitamka hiyo nia, inda aljumhuri, Mbele ya kundi kubwa la wanazuoni, minal hanafiyati, nao ni wahanafi, washafiiyati, na washafii, walhanabilati, na wahambali. Madhehebi matatu yanasema kuitamka nia ni jambo zuri, litadhkiri lisani alqalba, kwa ajili ya kukumbusha ulimi moyo. Tumefahamiana? Hawajasema kutamka ndiyo wajibu, wamesema ni jambo zuri, na tukisema wayustahabu inasuniwa, si sunna ile kutoka kwa Mtume, kwamba jitihada zao zimeonyeshea ni jambo zuri, kwa sababu unapotamka ulimi unaukumbusha nini? Moyo, inaingia akilini. Tuchukue mfano, sisi tuwepo tunahifadhi Qur'ani, wengine wanasema kimya kimya, wengine wakihifadhi wanatoa sauti kukariri zile aya. Nani anatarajiwa kukariri haraka, kuhifadhi haraka? Anayetoa sauti, eh? Kwa hiyo pana ukweli, hulazimishwi utamke, na hata ukitamka ujisikie mwenyewe. Tumefahamiana? Sio ile ya kizamani kwamba watu wanaswali tarawehi alafu watu wakitaka kunuia basi upigwe mnada huko nuile tena, mpaka wasioswali wanakuja kwenye kuta za misikiti, madirishani, kina mama na waitu na waitu, sauma ghadi sauma ghadi. Isifike hivyo. Tumefahamiana? Tuwafahamishe tu wale watu kwamba lazima funga ya faradhi unuilie usiku. Anaweza kuuliza niseme nini? Tumefahamiana, eh? Kwanza usimwambie kusema, mwambie hivi, kusudia kesho nitafunga, ishatosheleza. Mwambie kusudia ndani ya moyo wako, kesho nitafunga, hiyo ndo nia. Tena kama hajaridhika ndo utamwambia nawaitu sauma ghadi an adai faradhi Ramadhani. Kama ataongeza hadi hapo, haya. Tumefahamiana, eh? Walau nasiya niyata, lau alisahau nia lailan, wakati wa usiku alisahau kabisa kama kesho ni mwezi wa Ramadhani. Walau nasiya aniyata, lau alisahau kutia nia lailan, wakati wa usiku kasahau kabisa kwamba kesho ni mwezi wa Ramadhani. Watala alfajru, na ikachomoza alfajiri, wa huwa nasi, na hali ya kuwa ni mwenye kusahau, lam yuhsabu lahu dhalika alyawmu, haitohesabiwa kwake yeye siku ile kwamba atazingatiwa hana swaumu huyu. Lakini yajibu alaihi limsaku, italazim juu yake kujizuilia, asile asinywe na yote yenye kufungulisha, yani riayatan, kwa ajili ya kuhifadhi lihurmati lwakati, utukufu wa wakati ule. Wakati ni mtukufu, asile mchana. Lakini yajibu alaihi, italazim juu yake alimsaku, kujizuilia, riayatan, kwa ajili ya kuchunga lihurmati lwakati, utukufu wa wakati. Lakini ili iwe kasahau, iwe amesahau ili azingatiwe kasahau kutia nia, iwe kasahau kabisa kwamba kesho ni Ramadhani. Ina maana yule aliyekula daku, yule ile kula daku inatosheleza ndiyo nia, kwa sababu unakula daku kesho uje ufunge. Isije ikawa kama yule mtu mmoja aliyekuja akasema, mwalimu, nimepata hasara sana leo, sikufunga mimi. Kwa nini? Sikunuilia. Nikamuuliza, daku umekula? Nimekula. Umekula kwa malengo gani? Kesho nije kufunga, nije nifunge. Ehe, sasa ukunuilia kwa nini? Sikutamka. Umefahamiana? Sasa isije ikafikiria hivyo. Nguzo ya pili ya saumu, al-imsaku, ni kujizuilia, ni kujizuia an jamii almufattirati, kutokana na vyote vyenye kufungulisha.
Min aklin, nayo ni kula, wa shurubin, na kunywa, wa jima'in, na kuingilia. Hivi ndivyo vifunguzi vikuu, eh? Viko vingi tutaviona hapo mbele. Nguzo ya pili ya saumu al-imsaku, ni kujizuia an jamii mufattirati, kutokana na vyote vyenye kufungulisha. Min aklin, nayo ni kula, wa shurbin, na kunywa, wa jimai, na kuingilia. Min tului alfajiri, kuanzia itakapochomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, hadi lizame jua. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha baada ya hapo kwa kauli yake Allahu subhanahu wa ta'ala, thumma atimmu siyama ila al-layli, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Tumefahamiana eh? Baada ya kutaka kuchomoza kwa alfajiri, usile, uendelee na saumu yako hapo kati, usifanye lolote lenye kufungulisha hadi usiku, yani jua litakapozama. Tumefahamiana eh? Likaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, thumma atimmu siyama, kisha kamilisheni saumu, ila laili, hadi usiku. Hiyo ilikuwa ni nia ambayo hizo zilikuwa ni nguzo za saumu ambazo ni mbili: kutia nia na kujizuia. Na muhtasari wa kimaelezo kwa kila moja ni huo tuliouona. Shurutu wujubi saumi, sharti zinazowajibisha kufunga. Shurutu wujubi saumi, sharti zinazowajibisha kufunga. Si ni suali, ma hiya shurutu wujubi saumi, ni zipi hizo sharti zinazowajibisha kufunga? Au Ramadhani ishaingia mtu afunge tu, au kuna masharti? Tutaona kuna masharti, yani kuna shuruti. Jim, jawabu, shurutu wujubi saumi, sharti zinazowajibisha kufunga. Ya kwanza alislamu, kwanza ni Uislamu. Fala yajibu saumu, hailazim kufunga, ala alkafiri, ya mtu kafiri, wala yasihu minhu, wala haisihi kwake yeye hiyo funga. Sharti ya pili albulughu, kufikilia balighi. Fala yajibu saumu, hailazim kufunga, ala man lam yablugh, juu ya mtu ambaye hajafikilia hadda taklifi, kwenye mpaka wa kulazimishwa na sheria. Hajafikilia kwenye mpaka wa kulazimishwa na sheria kwamba afunge, aswali, ajihifadhi nywele zake kama ni mwanamke. Tumefahamiana eh? Kama mwanamke hajapata haidhi, funga kwake ni mazoezi tu. Kama mwanamme hajapata hata ndoto za usingizini au kufikiria miaka 15, si lazima, bali ni wajibu kupewa mazoezi. Nguzo ya nini sharti ya tatu inayowajibisha kufunga, al-aqlu, ni kuwa na akili. Fala yajibu saumu, hailazim kufunga, ala almajnuni, juu ya mwenda wazimu. Wa mithluhu, na mfano wa mwenda wazimu, almatuhu, ni mpungufu wa akili, ai naqisul aqli. Almatuhu ni mpungufu wa nini? Akili. Tena huyu hata fidia huwa hatolewi huyu, eh? Mwenda wazimu na mtu asiye akili vizuri, tutakuja kuona zimechenji tu hivi hivi, au kwa sababu ya ukubwa, huyu anaachiwa kula, hatolewi fidia. Anayetolewa fidia ni mgonjwa, lakini akili bado ipo. Lakini ikifikiria wakati sasa hajielewi, hakuna fidia kwake. Umefahamiana eh? Kwa hiyo sharti inayowajibisha kufunga al-aqlu, ni akili. Fala yajibu saumu, hailazim kufunga ala almajnuni, juu ya mwenda azimu. Wa mithluhu, na mfano wa mwenda azimu, na mfano wake, yani mfano wa mwenda azimu, almatuhu, ni mtu mwenye upungufu wa akili, Ai naqisul aqli, matuhu ai maana yake naqisul aqli ni mwenye upungufu wa nini? Akili. Sharti ya nne inayowajibisha kufunga, alqudratu ala saumi, ni kuweza juu ya kufunga, kuweza juu ya kufunga. Fala yajibu saumu, hailazim funga, ala almaridhi, juu ya mtu mgonjwa, alladhi, ambaye yashuku alaihi saumu, inampa tabu yeye kufunga. Yashuku alaihi saumu, inampa shida yeye kufunga. Wa inswama, na kama atafunga, saha saumuhu, itasihi saumu yake. Sharti ya tano katika shuruti zinazowajibisha mtu kufunga, al-iqamatu, ni mkazi wa mji. Al-iqamatu, ukazi wa mji. Fala yajibu saumu, hailazim kufunga, alal musafiri, juu ya mtu msafiri, safaran tawila, safari refu ambayo inafikiria meli nini 48 au kilomita 81 kuendea mbele, ndiyo safari refu eh? Kwa kipimo cha siku hizo ni kwa mwendo wa nyama ni mapumziko mawili. Tumefahamiana eh? Wa inswama, na kama atafunga huyu mtu msafiri huyu, saha saumuhu, itasihi saumu yake. Sharti ya sita inayowajibisha mtu afunge, alkhuluu, ni kutakasika, min alhaidhi wan nifasi, kutokana na haidhi na nifasi. Alkhuluu, kutakasika, min alhaidhi wan nifasi, kutokana na haidhi na nifasi. Falhailu, mwanamke mwenye haidhi, wanufasau, na mwenye nifasi, yani damu ya uzazi, la yajibu alaihim asaumu, hailazim juu ya wawili hawa kufunga, bal yahrumu alaihima, bali itakuwa ni haramu juu ya wawili hao. Umefahamiana hapo eh? Si ni swali, mata yu'maru tiflu, muda gani huamrishwa mtoto mdogo bisaumi, kufunga? Wakati gani huamrishwa mtoto mdogo kufunga? Jim, jawabu, yu'maru, huamrishwa mtoto mdogo kwa ile funga ile, wa huwa bnu sab'i sinina, na hali ya kuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 7. Hii ndo sinu tamizi miaka 7. Yu'maru, huamrishwa, wa huwa bnu sab'i sinina, na hali ya kuwa ni mtoto wa miaka 7, qiyasan, kwa kigezo, ala salati, cha swala. Qiyasan ala salati, kwa kigezo cha nini? Hakuna hadithi iliyokuja kwamba Mtume kaisema kwamba watoto wakifika miaka 7 waamrishwe juu ya funga. Hadithi iliyokuja waamrishwe juu ya nini? Swala. Muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i. Umefahamiana? Kwa hiyo hapa Waislamu wametumia akili, qiyas. Ni somo la usuli alfiqhi, kina nguzo zake, kuna qiyas fasidi. Hiki bahati nzuri sio qiyasu fasid, imefuata vigezo vya kisheria. Muqayyasu alaihi ni vitu vilivyokuwepo. Kwa sasa sisi neno qiyas tuchukue kigezo ima kipimo. Tumefahamiana? Kwa wakati wake tutakuja yaona hayo mengine mihimili ya qiyasi. Wayurahabu, na huraghibishwa, yani hushajiishwa, huhamasishwa, fi dhalika, katika hiyo kufunga. Wala yujibaru, wala halazimishwi, huraghibishwa, huhamasishwa. Kwa kule shamba mtoto ukimwambia nitakuja kununulia kiatu cha buti bastola, basi huyo atajitahidi kufa kupona, lakini iweko siku kafunga ili aje apate bunduki au kibofu. Lakini iwe kweli unachomwahidi, tumefahamiana, unamwahidi, unawaahidi watoto wako atakayefunga siku nyingi Nitakuja kumnunulia baskeli, lakini iwe kweli, usidanganye. Umefahamiana? Wenzetu maswahaba wanasema katika hadithi, wao walikuwa pale Madina wanafanyia vibofu, wanacheza saa nane nane, joto limepanda na ndio joto liko kule. Nini wanawafanyia vitu vya kuchezea chezea, vijigari vile wanaendesha endesha, na jua lina kwenda kidogo kidogo. Na msiba mkubwa ulioko kwa Waislamu ni kuto kuwasimamia watoto wetu, si kwa swala kwamba kwa huyu alivyo sasa swali, mwalimu wa madrasa anajitahidi, lakini mzee anamfanyia ufisadi mwanawe. Wazee wengi ndivyo walivyo, watoto wao hawawashughulikii tena nyumbani, lakini na kwa kufunga ndiyo kabisa. Tumefahamiana. Lakini wayuraghabu, huu ni msingi, huhamasishwa, hushajiishwa, hupendezeshwa, unamwahidi kajitahidi muda ja huyu yuko tabani apikiwe. Tumefahamiana eh? Kuna siku atasogea kidogo, kuna siku atafika. Ingawa mtoto ndo mtoto na sisi tulikuwa watoto, anaweza kuingia chooni akanywa maji, lakini ndo pia keshakuwa na akili huyo na tabia njema, hakunywa maji mbele yako. Yana mtu anafanya maasi anajificha, mtoto pia shukuru ana akili kumbe. Sasa itahitaji umuelekeze tu. Shurutu sihhati saumi, tunamalizia eh? Sharti za kusihi kwa funga. Si ni suali, ma hiya shurutu sihhati saumi, ni zipi hizo sharti za kusihi kwa funga? Jim, jawabu, shurutu sihhati saumi, sharti za kusihi kwa funga. Tunatokana na shuruti zinazowajibisha kufunga. Sasa tuko kwenye shuruti za kusihi kwa funga, zina maingiliano lakini ndo zimepambanyuliwa. Si ni suali, ma hiya shurutu sihhati saumi, ni zipi sharti za kusihi kwa funga? Kwamba akifunga kwa masharti haya hata kama hajafikiria balighi, funga imesihi. Kuna kusihi na kukubaliwa. Kukubaliwa haya na Mungu mwenyewe, lakini jitihada, kitu kimefuata misingi kitaambiwa sahihi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sharti za kusihi kwa funga, sharti za kusihi kwa nini? Kwa funga. Si ni suali, ma hiya shurutu sihhati saumi, ni zipi hizo sharti za kusihi kwa funga? Jim, jawabu, shurutu sihhati saumi, shuruti za kusihi kwa funga. Ya kwanza, alislamu, ni Uislamu. Fala yasihu saumu, haisihi funga, ala alkafiri, juu ya kafiri, in ata bihi, kama ataileta hiyo kama ilivyokuwa sio wajibu, basi na akifunga vile vile haisihi. Sharti ya pili ya kusihi kwa saumu, alaqlu, ni akili. Fala yasihu saumu, haisihi saumu, yani haisihi kufunga, ala almajnuni, juu ya mwendawazimu, walmughma alaihi, na aliyepoteza fahamu, aliyepoteza fahamu. Lakini fahamu hii tutakuja kuelezwa itakapokuwa akapoteza ile fahamu yenyewe mchana wote, yani tokea aliponuilia kufunga hapa mbele hapa akapata maradhi hajielewi hadi jua likazama, hajapata nafasi hata ndogo, saumu yake itakuwa si sahihi. Umefahamiana eh? Tatu, sharti ya tatu ya kusihi kwa saumu, annaqau anil haidh wan nifasi, ni usafi kutokana na haidhi na nifasi. Fala yasihu saumu, haisihi funga, ala haidhin, juu ya mwanamke mwenye haidhi, wala nufasaa, wala mwenye nifasi, kama vile ambavyo hailazim. Nimesema sharti hizi zina mahusiano baina ya tulizotokana nazo na hizi. Tumefahamiana eh? Mwisho, sunanu saumi. Tunasogea hivyo hivyo kwa sababu kudiriki muda huu kuwepo hapa ni bahati tu.
Na hatuna siku za kuchezea chezea. Kwa hiyo kama mnasikia, ingawa sauti haiko sawa, lakini tunakwenda kidogo. Mnasema sunanu saumi, suna za funga. Si ni suali, ma hiya sunanu saumi, ni zipi hizo suna za funga? Ni mambo muhimu haya. Ukifunga ujue nini faradhi, ni ipi suna, ni ipi karaha, ni ipi mubtilatu na haribu moja kwa moja. Si ni suali, ma hiya sunanu saumi, ni zipi hizo suna za funga? Jim, jawabu, sunanu saumi, suna za funga. Ya kwanza, tajilul fitri, kuharakisha kula, yani kuharakisha kufungua, kuharakisha kufungua, iwe kwa kula au kwa kunywa, lakini suna kuharakisha kufungua. Wa huwa al-iftaru, na hiyo tajilul fitri maana yake al-iftaru ni kufungua, aqiba tahaqquqi ghurubi shamsi, mara tu baada ya kuhakikisha kuzama kwa jua. Wa huwa, na hiyo kuharakisha kufutari hiyo, al-iftaru ni kufutari, yani kufungua, aqiba tahaqquqi ghurubi shamsi, mara tu baada ya kuhakikisha kuzama kwa nini. Usisubiri adhana, inaweza kutangulia na inaweza ikanini. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yazalu nnasu bikhairin, hawatakuwa watu wako ndani ya khairi mfululizo, ma ajjalu alfitra, muda wa kuwa wameharakisha kunini. Si vyema kuswali swala ya magharibi hujala hujafungua kwa tende au kwa maji kama tutakavyoelezwa huko. La yazalu nnasu bikhairin, hawataacha kuwa watu wako ndani ya kheri, tena kheri endelevu. Ma ajjalu alfitra, muda wa kuwa wameharakisha kufungua. Ni sehemu ya makosa na sio sunna. Unaswali magharibi hata maji hujakunywa, si vyema kufanya hivyo, tutaelezwa hapo mbele. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hiyo ni hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Umefahamia, na riwaya ziko nyingi, lakini na hiyo ni sahihi vile vile. Sunna ya pili, alfitru ni kufungua ala rutabin, kwa kutumia tende mbichi. Tende mbichi sio ile koroma ile, tumefahamia, na ziko mbichi, lakini sio zile nilizoziona wiki ile kwerekwe, zile hazina kiwango cha sunna, sijui zatoka wapi. Lakini niliziona tende kama za kwetu kwetu pale pa mawaidha ya Shenyundo pale benki pale zilikuwepo tende mbichi. Ukienda kule Maka, ukiswali ndani ya msikiti wa Maka kule zinaletwa mbivu, lakini kuna jia linaitwa Jarwal, jia la kwenye tundu. Nyuma kuna msikiti hapo, utazikutia kama pana mitende hapo zimewekwa milangoni mbichi, lakini zishakuwa tamu. Kwa sisi ndo tunaweza tukasema makoroma, lakini mbichi kwa maana wa mbichi zishapea tu, lakini tamu, zina ukafu kidogo tu, kwa sababu zile ukisukutua tu umepata usawa wa kinywa chako. Lakini huenda ukaikosa hiyo au tamrin au tende mbivu. Na hizi tende mbivu kwa hapa bora ile isiyokuwa ya rojo sana, ile tunaita makoroma, au main au maji. Suna ufungue kwa hivi, si kwa sigara wala si kwa chungwa wala si kwa juisi wala si kwa kahawa. Mtu anakupa kahawa ufungulie, mwambie nipe maji, nimekubali, mnataka kunipa sadaka lakini nipe nini? Maji. Mara nyingi ukipanda gari za Nungwi magharibi Ramadhani, basi unakutia watu wana machungwa. Siku moja nilibahatika nikachelewa, mimi nikanunua tende, wengine wamenunua machungwa, kila mmoja na ushabiki wake. Sasa mimi nilikuwa nimekaa na mzungu, tumefahamiana, mwanamke. Sasa kila mmoja anawahi ampe sadaka mwenzake.
Allahu akbar, Allahu akbar, nikapewa kipande cha chungwa kabla mimi kutoa nini tende, na mimi nikatoa tende na wengine wanatoa toa. Mzungu alipoona tunafanya hivi, na yeye kafungua kipochi chake, sijui mlikuwa mna vidude gani vile vya hali vya kiuzunguni vile vyakula, naye akawa anagawa. Nikasema kumbe tungelikuwa na akhlaqi nzuri, wazungu wasingelitembea uchi, lakini wanatuona sisi wenyewe tuko vibaya. Tumefahamia na mzungu naye anatoa sadaka kwa kuwaona watu wote wameshughulika, wa nyuma wa mbele. Kwa hiyo tende jamani, kwa sababu unapofunga unapoteza virutubisho fulani, hata macho yanakuwa hana nguvu kwa muda ule. Sasa ukila chungwa kwa kwamba umesikia lina vitamini gani sijui au ndo tangawizi mwenyewe sijui mkuyati ule mnini ule iko kama tangawizi unaitwa nini, mkuyati mnini, arkisusi, kwamba ndo mwenyewe unajiweka vizuri unaua. Mkuyati ni nini kwa haya, lakini sio matusi haya. Maana siku moja tulikwenda wapi Paje, kuna mwenzetu akasema tembo wakubwa wakubwa na mbomba unafanya kazi. Alikuja mtu mmoja wa Paje, utafikiri anakwenda mbio za goli, akaja akamnongoneza shehe, ho, neno hili kwetu matusi, huko majumbani watu hawana nafasi, wewe ukisema tembo tembo, no, kabidi aombe radhi. Sasa na mimi huwa nasikia tu, isije ikawa kumendo hayo. Haya, suna haya, wayustahabu, na inasuniwa an yuftira, afungue mtu ala witrin, kwa witri, thalathun, kwa tatu, au khamsun, au tano, au sab'un, au saba. Umeipatia nafasi tende ipigwe kwa saba, haina mswaki we nawe na maji yawepo. Kama una mapengo au unajitilia shaka, kunywa maji. Umefahamia na liqauli Anas ibn Malik, kwa kauli Anas ibn Malik anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume alikuwa yuftiru ala rutabatin, anafungua kwa kutumia tende tatu, kwa tatu za tende mbichi hiyo, kabla an yusalli, ya kabla hajaswali. Mmemwona huyo? Kabla haja nini? Hajaswali. Na ukienda Madina kule siku zote sadaka inakuwekwa wakati wa jioni saa 11 huwa mnawekwa mle vibusati mbalimbali, vitende, mikate, chai chai na mengine. Umefunga hujafunga hurejeshwi. Umefahamiana? Kwanza wanaftari, likizama jua inasoma adhana, watu wanaftari karibuni dakika 10. Umefahamiana? Wanaswali suna, alafu vinakunjwa, alafu maandazi mazima anatiwa mifuko maalum, alafu watu wanaswali bila kudondoka maji. Umefahamiana? Sisi huku huyo muadhini akisoma adhana kwa kuchelewa chelewa, basi watu watamsema adhana hii inawachelewesha kwenda kula. Tumeifanya ile sunnati al-maghribi baadia kama haipo kwa Ramadhani au haipo ile nini kablia haipo, na baadia tumeifanya kama vipi haipo. Huyo hodari ndio unaweza ukamkutia na swali nasi kwa kudumisha. Tuswali zote, kablia ya magharibi ipo, tumefahamiana, na baadia ya magharibi ipo. Baadia ya magharibi ina nguvu. Hii ni ghairu muakada, lakini Mtume karaghibisha, kahamasisha tuswali, na ukiswali unapata, lakini ndo mpaka watu waambizane, sijekuwa wengine wanaswali suna huku ishakimiwa, hajui afanye nini. Taarifa ijulikane mapema kama halipo jambo hili ndani ya msikiti. Ule msikiti swahaba masi swahaba huwa anaswali kule kablia, umefahamiana eh? Lakini ndo huwa pana funguo pale, ukiswali baadia basi utakwenda kutia wale kuku wanene wanene wote waisha kuwepo mbali. Sheikh Ridhwani analijua hii. Umefahamiana? Kila mmoja, maana ndo kwa kula tuko sharp kweli kweli, kila mmoja anakimbilia pande chapchapu apate pazuri.
Ukiswali sunna ya bandia unakutia mwisho mwisho, mambo mengine hayamo kwenye nini? Kwenye sahani. Maana ukitaka kujua Waislamu hawapendani, basi waletee chakula kile kizuri kile, umefahamiana, utawajua udhaifu wao. Utawajua nini? Udhaifu wao. Ziwepo sahani moja kubwa hivi au nyingine zimejaa, basi hii itakosa watu. Itakosa nini? Watu. Tizama watu tu wanapokuwepo kwenye ukumbi. Kwa nini mtu jicho lake halitizami hapa? Huwa linatizama, ona najuta kidogo, nimefanya haraka, ile iko vizuri. Ukitaka kuwajua Islam ni hatari na wana udhaifu, waletee chakula. Haya. Kwa hiyo fa illam takun, kama hazikuwepo zile rutabati zile kokwa tatu zile za tende mbichi, fala tamaratin, basi alikuwa akifungua yule Mtume juu ya tende mbivu kwa kokwa hizo tatu. Fa illam takun, na kama hazikuwepo hizo tende mbivu hizo, hasa hasawatin, hufyonza mfyonzo mimmain, wa maji, hunywa maji tu kidogo hivi mara tatu, fyap fyap fyap, suna ishapatikana. Umefahamiana? Lakini tende ni aula, kwa sababu unarejesha afya haraka. Umefahamiana? Na ndio angalia hata mtoto akizaliwa sunna kusugua mafizi yake yale kwa tende, kuonesha tende ina vitamini nyingi. Rawahu Tabrani, amepokea hadithi hiyo Imamu Tabrani. Sunna ya tatu, dua, kuomba dua inda liftari, wakati wa kufungua. Kuomba dua wakati wa kufungua. Idh kana, wakati alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yakulu inda fitrihi, husema wakati wa kufutari kwake. Idh kana, wakati alikuwa sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallama, yakulu, husema inda fitrihi, wakati wa kufutari kwake, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna, ewe Mola kwako tumefunga na juu ya riziki zako tumefungua. Fatakabbal minna, tukubalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia tena ni mwenye kujua, ni mwingi wa kusikia tena ni mwingi wa kujua. Kwa maana hakika wewe ni mwenye kusikia tena ni mwenye kujua. Kwa hiyo kama ilikuwa huijui hii, unaikariri mara hii unaisema hii. Umefahamiana eh? Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka anta samiul alim. Rawahu Daraqutni. Rawahu Daraqutni. Amepokea hiyo mwanazuoni huu mwenye kitabu ambaye anaitwa Daraqutni. Wa kana Ibn Umar yakulu, na alikuwa Ibn Umar akisema katika dua, hakuna lazima useme hiyo ya Mtume, lakini aliyosema Mtume ni bora. Alikuwa akisema Ibn Umar ibn al-Khattab huyo, Allahumma e Mola, inni asaluka birahmatika, hakika mimi ninakuomba wewe rehema zako, allati wasi'ati kulla shay, ambazo zimekienea kila kitu, ambazo zimekienea kila kitu, antaghfira li dhunubi, unisamehe mimi makosa yangu. Dua hii ukisha kufungua tu pale kwa yale maji ya utende unaisema. Umefahamiana? Rawahu Ibn Majah. Sunna ya nne ya funga, as-sahuru, kuladaku. As-sahuru, kuladaku, ina lugha mbili, sahuru, suhuru, yote ni sawa eh? Wa huwa al-aklu, na hiyo sahuri maana yake ni kula, wa shurbu, na kunywa, fi sahari, wakati ule wadaku, akhira laili, mwishoni kwa usiku, saa 10, 10:30 pale, 9, biniyati saumi, kwa nia ya funga. Unaweza ukala lakini si kwa nia ya funga, hupati thawabu. Umefahamiana eh? As-sahur Maana yake hiyo ni kula na kunywa wakati ule wa kula daku ule, kuanzia saa 9 kwenda na mbele mpaka 10:30 hivi, usizidi sana kwa kutoa shaka. Akhira laili, mwishoni kwa usiku, bi niyati saumi, kwa nia ya funga. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, inna fasla ma baina siyamina, hakika tofauti, yani kitenganishi kilichokuwepo kati ya funga yetu wa siyami ahli alkitabi, na funga ya Mayahudi walivyokuwa wakifunga siku hizo, aklatu sahari, ni kula nini? Usipokula daku funga yako inashabiana na funga ya Mayahudi wakati huo ambapo sisi si umma huo. Hakika kitenganishi, yani tofauti kati ya funga yetu na funga ya ahlul kitabi, aklatu sahari ni kula nini? Kula daku. Aklatu sahari, kula daku. Rawahu Muslim. Wa qawluhu, na kauli yake vile vile Mtume aliyosema juu ya kuhusiana na kula daku, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku kuna nini? Kuna baraka. Tena kwa hadithi nyingine sahihi kwamba Mungu na malaika wake wanawatakia rehema wale wanaokula daku. Kula daku ni kitu muhimu kuanzia saa 9 kwenda na mbele. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na si lazima ule ushibe, hata chapati moja na chai kidogo au kitu, hata maji ya kunywa tu, amka kunywa ukusudie nina kula daku nije nipate nguvu. Mwisho, sunna ya tano, taakhiru suhuri, kuchelewesha kula daku. Kuchelewesha kula daku. Tumeona kuharakisha kuftari, sasa kuchelewesha kula nini? Ila aljuz'i al-akhiri, mpaka sehemu ya mwisho, min al-laili, katika usiku, kwa makisio yasiyo ya utata, tena usizidi 10:30. La kihadithi, na nadhani tutaona hapo mbele kama sijasahau kwamba maswahaba waliswali na Mtume mpaka wakadhania siku hiyo Mtume kasahau kula daku, alafu ndo wakamaliza. Akaulizwa palikuwa pana kiasi gani, akasema kiasi cha kusoma aya 50 tu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo usijipeleke kwenye shaka, wala usije ukawa na wasiwasi saa 10 kula daku, ndio wakati muafaka hasa. Umefahamiana eh? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tazalu ummati bikhairin, hautaacha umma wangu umo ndani ya kheri tu, ma ajjalu liftara, muda wa kuharakisha, muda wa kuwa wameharakisha kufungua, wa akharu suhura, na wakachelewesha kula daku. Rawahu Ahmad. Kula daku ni sehemu ya ibada, mtu asije kadharau. Mwisho wa yabtadi waqtu suhuri, unaanzia wakati wa kula daku, min nisfi laili, kuanzia nusu ya usiku, al akhiri, ya mwisho, nusu ya usiku ya mwisho, saa 6 hizo eh? Wayantahi, na unamalizika kabla alfajiri, bidakaika, kwa dakika chache. Kulikuwa kuna klipu moja inayotoka Kenya, imeradiwa sana hiyo, wala kwa mtazamo hapana kitu kilichokuwa ni kikubwa cha kufanya hivyo. Tumefahamiana kwa kuwa yule alieleza kaeleza kwa ufahamu, na huu mwingine kafahamu vingine. Unasema unamalizika wakati wa kula daku kwa dakika chache, kwa dakika chache. Tena ingiza akilini, dakika chache ndio zipo, sije ukauliza kasoro dakika 5 sijui moja. Kiufupi usijipeleke kwenye shaka, tumefahamiana. Acha gepu zuri tu, pengine saa yako imesogea mbele, usije ukakosea. Hadithi ya mwisho juu ya suna hizo, rawa Anasu, amepokea Anas an Zaid bin Thabit, kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala, Zaid bin Thabit amesema, tasaharna, ala kumbe ipo hiyo hadithi, tasaharna, tumekula daku, tumekula daku ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thumma qama ila salati, kisha mtume akasimama kwenye swala, akasimama kwenye nini? Kwenye swala.
Fakultu, nikasema, kam kana baina al-adhani was-sahuri, palikuwa pana muda gani kati ya adhana na kula daku? Nimefahamiana? Kala, akasema nani, Zaid bin Thabiti, qadru 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hapo tutaweka Yani kwa mujibu wa hadithi tumekula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasimama kwenda kuswali swala asubuhi. Kwa riwaya hii, kwa riwaya nyingine waliswali hawa mpaka wakadhania kwamba Mtume leo kesha sahau kula daku. Kwa hiyo kwa riwaya hii ndio iko hivyo. Kisha akasimama kwenda kuswali swala inayofuata. Ina maana huu ni muda wa kula daku hadi kuswaliwa swala ya asubuhi. Kwa riwaya hiyo ni muda ule ambao Mtume kasimamisha swala, watu wale daku na kufika kwa ile swala asubuhi. Kifupi ni hapo kwa hapo, ni riwaya tu. Kwa hiyo tutaweka hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.